Karibu Tuzo Online.
E bana, ukikutana na shabiki wa Yanga unavyompa salamu, malizia na neno unbeaten 45. Tuko na GODI Yanga baada ya kumalizika mchezo katika uwanja CCM Kirumba jijini Mwanza, Yanga dhidi ya Geita Gold. Tunajadiliana kidogo hapa. E bana, dakika 90 zimekuwa nzito kiasi gani bwana Godi?
Dakika 90 zilikuwa nzito kwelikweli, kwa sababu unaona ligi inavyoenda, Geita walikuwa wazuri na naweza kasema ile mechi za kutokea nyuma kama game tano, mlolongo wa mechi mfululizo walikuwa wazuri, wana kama game tano hivi hawajapoteza mechi yoyote, wana wini ndani ya dakika 90. Kwa hiyo walikuwa bora na kikosi chao kizuri kimetugea mechi ndani. Sisi tukiangalia ndani ya mechi tatu zilizopita tumecheza mechi kila baada ya siku tatu. Kwa hiyo wametukuta katika sehemu ambayo tuna mchoko mwingi, yani tumechoka sana na bado tunaipambania timu yetu, lakini bado tunaweza kuwini mechi yoyote ambayo inakuja mbele yetu. Kwa hiyo dakika 90 zilikuwa ngumu na tumeweza kuzipambania kupata goli 1-0. Kwetu si furaha tu, kwa sababu tukiangalia table ilivyo tuko juu kwa pointi zaidi ya 6 mpaka sasa hivi, na mpinzani umuoni kwamba ana uwezo huo wa kutugea competition kubwa ya kutunyima sisi ubingwa wetu. Kwa hiyo dakika 90 zilikuwa bora na tumezifurahia kwa maana ya kwamba timu imecheza vizuri na tumeona wachezaji wetu ambao wamekaa benchi na walioanza, jinsi mwalimu alivyoweza kutuchanganyia kikosi. Tumepata kikosi kizuri ambacho wote wamepata match fitness ya kwenda kucheza dhidi ya Club Africans. Kwa hiyo dakika 90 zilikuwa bora sana.
Moja ya tukio ambalo limekuwa ni kubwa kidogo ni tukio la mkwaju wa penalty ambao alipiga Bernard Morrison. Ile tukio ambalo umelitazama limekuwa clear kidogo, lilikuwa nje ya box. Kwako wewe linatufanyaje sasa matukio yasiyo yanajirudia sana ili mambo malalamiko yasiwe mengi sana?
Kwanza ndugu yangu nikwambie, hii ni football. Unanielewa? Na wanaochezesha hawa ni marefali. Sisi tunaonewa na wapo ambao watu wanaonewa. Lile tukio lilivyotokea, sawa? Hata watu ambao tumekaa kwenye TV tulihitaji replay zaidi kuliona lile tukio. Kweli mpira kashika, sawa, kashika ndani au nje. Movement inaonekana mpira kaanza kushikia nje, kaja kuuachia akiwa ndani. Sawa, inawezekana ni faulo ya nje ya boksi, lakini ilihitaji VAR kuja kutatua tukio kama lile kwa kiwanjani. Kwa mimi siwezi kumlaumu refari kwa tukio kama lile. Ningekuwa tukio la wazi zaidi ungeweza kumlaumu, lakini ni tukio ambalo hata Ulaya linatokea, linahitaji VAR kwenda kulitatua. Kwa hiyo kwangu mimi naona refari alikuwa poa tu kuweka ile penalty, na hata ingekuwa imetokea kwa upande wetu ingewekwa, mimi ningeona poa, kwa sababu ndo mpira ulivyo. Kama Uingereza kuna VAR, huko Ulaya watu wanacheza na VAR. Refari kachezesha mechi dhidi ya Manchester United na hapa katikati nadhani kama Manchester sio amecheza dhidi ya nani, kanyimwa penalty mbili na ule mpinzani wake kanyimwa penalty, na VAR ipo. Tumeangalia game ya Arsenal na Liverpool, mtu kashika ndani ya boksi, lakini refari akafanya akaacha. Kwa hiyo kwenye mpira haya matukio yanatokea na ndio football. Mtu mgeni kwenye mpira anaweza akachukulia kwamba inawezekana Yanga anabebwa, lakini ajui mpira vizuri ulivyo. Haya matukio yanatokea, Uingereza limetokea zaidi ya moja mawili, nimekukumbusha, na yanatokea duniani kote kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kwangu sio ajabu, ishatokea hii. Tumecheza na Simba, mtu akavutwa nje ya boksi ikaekwa ndani na Rukia Juma, nani yule, nadhani yule dada Rukia aliweka ndani penalty. Kwa hiyo yanatokea, yakitokea watu wanatakiwa wakubali kwa sababu ni football. Na imetokea, sisi tumepata pointi 3, sisi tunachoangalia tunasonga mbele tu.
Kwa mechi mbili ambazo mmezicheza za mwishoni, kwa maana dhidi ya KMC katika uwanja Benjamin, lakini pia dhidi ya Geita Gold, unaona ni kipimo sawa kucheza na wale Waarabu ambao mtacheza tarehe 2 katika uwanja Benjamin Mkapa?
Blaza, sisi tulikuwa tunatafuta match fitness katika hizi mechi zetu mbili, hiyo ya KMC na hii ambayo tumecheza leo na Geita Gold. Sababu mechi ambayo imetokea kipimo sahihi cha kucheza hayo mashindano ni mechi ambayo tumecheza ya dabi dhidi ya Simba, kwa sababu unaona mpinzani alikuwa vizuri na ametugea mechi kweli kweli ya kwenda kupambana kwenye mechi ya kimataifa. Kwa hiyo mechi ambayo imetugea kabisa ile kupambana ni ile ya dabi. Hizi mbili zilikuwa za mechi fitness na mechi fitness imepatikana. Unaona timu muungani, yani ile hali ya kuonekana wachezaji kama wameenda kupasha misuli kwenye mechi fulani hivi imeonekana. Na ligi yetu unaona, yani sisi tunahitaji kwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, tunahitaji kwa mabingwa wa FA, umeelewa bwana? Kwa hiyo mwanzo mzuri ni lazima uone unashinda mechi, hata kama mechi hiyo kwako Inaonekana ni ngumu kiasi gani. Sio lazima tucheze vizuri sana ili tuweze kupata matokeo. Kuna mechi zingine unahitaji kucheza kawaida ili mradi upate matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo tumepata matokeo ya pointi 3, kipimo tumekipata dhidi ya Simba, na mpinzani wetu tunacheza naye basi atapata kipigo kikubwa kuliko hao ambao wamepata cha 1-0 1-0. Unaona kina Fiston Mayele wamekuja kupasha misuli, kina Stephane Aziz Ki, yani wanacheza dakika chache chache, kina Juma Shabani unaona bado wamepumzika. Kwa hiyo tegemea hiyo mechi ya Club Africans tunaenda kupata matokeo mazuri zaidi kuliko haya ambayo umeyaona ndani ya siku mbili hizi.
Ukame wa Mayele kutokufunga kwa mechi kadhaa, tumpe muda au ni kwa sababu hachezi full time sometime?
Hakuna ukame, hakuna ukame wa aina yoyote. Kacheza leo ndani ya dakika chache, ni kwa ajili ya mechi fitness, sio kwa ajili ya yeye kuscore kwenda kuwa top scorer. Mechi zipo za kupambania yeye kuwa top scorer ambazo atacheza ndani ya dakika 90. Hizi mechi ambazo mwalimu anamuingiza kama kupasha tu misuli, hizi ni mechi za kawaida, wala huwezi kumtolea macho. Mechi iliyopita na KMC hajacheza, kacheza dakika 90 ndani ya mechi ya Simba, ya KMC hajaingia kabisa hata kuwepo kwenye benchi. Na mechi ya leo unaona kacheza dakika chache, kaingia dakika 70, kacheza dakika 20. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kwenda kupasha pasha misuli moto. Mechi ambazo tunahitaji Mayele ya score zaidi, na utaona hizo movement za kufunga ni hiyo mechi ya Club Africans, na zipo mechi ambazo mechi ya Club Bingwa iko mbali, zile za shirikisho ziko mbali, basi jua kwamba zile mechi za ligi kuu ambazo tutacheza hapo katikati ndio mechi ambazo tutatetema zaidi. Nadhani Jumatano wananchi tuje kwa wingi pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutetema. Yaani hiyo ndio mechi yetu ya kutetema, hii bado.
Sawa, moja ya kauli ambayo amezungumza afisa habari wa klabu ya Simba ni kwamba muitazame hiyo unbeaten namna ambavyo mnaenda. Mjadala umekuwa ni mkubwa sana, unbeaten 44, saizi ni unbeaten 45. Kwako wewe unaona mmestahili kufikisha hizo unbeaten 45?
Yes, tunastahili kwa sababu sio kitu kidogo. Tuna kikosi kikubwa na kikosi ni kipana, kwa maana ya kwamba wachezaji wanaoingia na wanaotoka ni wachezaji ambao viwango vinakaribiana sana kwa wachezaji wa Yanga Afrika. Na ukiangalia kwa timu ambazo tunacheza nazo kwa hapa ndani, timu nyingi ni dhaifu, wana vikosi vidogo kuliko sisi. Kwa hiyo kupata unbeaten 45 mpaka sasa kwanza tunastahili na tunastahili pongezi. Unajua kwa nini Simba hawawezi kufanya hicho kitu? Ni kwa sababu ya aina ya kikosi walichonacho. Kama juzi wanacheza mechi na Azam, sabu zao unaangalia nje, wala waogopeshi wala watishi. Nje una John Bocco, sijui una Kapama, sijui nani, yani sabu za kawaida. Lakini mwangalia Yanga Afrika nje leo kakaa, yani Kilicho Mbobangala, kuna Juma Shabani, Soja Bemba, nje amekaa Fiston Mayele, nje kuna watu kina Khalidi Aucho, si unanielewa? Kwa hiyo kikosi ni kipana, kina mcheli wa kosabu. Hem, tazama mwenyewe kikosi ni kipana ambacho kina uwezo leo kikacheza hiki, kesho kikacheza hiki, kesho kutwa kikacheza hiki, na wote wakawini mechi ambazo zinachezwa kwa ndani hapa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo nategemea hizi unbeaten zitaendelea mpaka kufika 60 hivyo, yani hakuna mpaka watakapokuja kurekebisha matimu yao, tutakuwa mabingwa sana kwenye ligi yetu ya nyumbani.
Sawa, tuzungumze na wachezaji wawili, labda tuzungumze kidogo kuhusiana na Tuisila Kisinda TK Master, lakini pia na Makambo ambao mwalimu amekuwa akimwamini kidogo kumpa nafasi. Amekuwa akikosa magoli, ni match fitness au kuna nini kwa Makambo kukosa magoli?
Makambo ni striker kabisa, yani bull striker, striker mzuri kabisa. Lakini kinachokosekana ni mechi fitness, ule mwendelezo wa mechi after mechi. Unajua Makambo ndani ya dakika 90 kacheza mechi moja tu na KMC. Hakuna mechi nyingine ambayo amecheza ya ligi kuu ndani ya dakika 90. Kwa hiyo ni match fitness. Unamwona hata Fiston Mayele leo ameingia ndani ya dakika kuanzia dakika 70 kwenda mpaka 90, dakika 20, lakini unaona ile match fitness kukosa zile mechi za karibuni, kuna movement za Fiston kuwepo. Kuna muda mpaka uwanjani unaweza ukahisi kwamba hayupo. Kwa hiyo ni match fitness ambapo mchezaji akicheza mara kwa mara huwezi kuona anakosa magoli kama hili alilokosa leo. Kwa hiyo kwa Makambo kwangu ni match fitness, lakini kwa Tuisila Kisinda nadhani ni pressure baada ya kuwa alishafanya makubwa awali kabla ya alivyorudi. Kwa hiyo nadhani watu wanahitaji kile kiwango kilichopita. Hiyo inatokea mara chache sana kwa wachezaji wengi kurudi kwenye timu kuonyesha kile ambacho bora alishawahi kukionyesha. Na kutolea mfano tu wachezaji wengi ambao hata hapa Tanzania, umwangalie Cristiano Ronaldo alivyokuwa Manchester United awali na alivyorudi, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kurudi kwenye timu kama ulishafanya makubwa, kuonyesha tena makubwa yale uliyowahi kuyaonyesha. Mimi nakwambia hata leo Luis Miquissone ukimrudisha Simba hawezi kuonyesha yale ambayo alishaonyesha kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nadhani ni match fitness na pressure kama kwa Tuisila Kisinda Ni pressure tu ya mechi.